Mwaka gani? Somee page 85.
Inasema baadaye kufuatia mapokeo ya kitume mwaka wa 325 wa 325.
Ndio. Ehe. We, mwaka gani? Kwa hivyo si Yesu alikufa 31 AD?
Naam,
Ikaenda ilipofika 525 watu 325 watu wakaunda.
Mungu wa utatu,
Baada ya kupaa kwa Yesu 325 watu wakaunda.
Mungu wa utatu.
Sasa niambieni, makanisa ya Jumapili wanaomba Mungu wa kuundwa. Mungu wa Biblia ni wa kuchezewa namna hiyo?
Haiwezi mwalimu wangu.
Uabudu na wenye waliunda ni wanadamu. Mtu anakula githeri, anakunywa maji na afikirie ati kuunda Mungu na nimwabudu mimi kweli? Najua watu wa leo nawaambia watapotea juu hawasomangi Biblia. Hebu sikilizeni ndugu zangu, leo Biblia ni mingi kuliko, yani Biblia za leo ni mingi. Zamani kupata Biblia Nairobi hii pengine ungepata ni mtu mmoja kwa na Biblia, lakini Nairobi, yani si Nairobi, dunia mzima na Biblia ni mingi kila mahali, lakini watu wa leo hawasomi Biblia. Ndio naona watu wa leo wamepotea kabisa. Ibada ya Jumapili si ya Biblia, ibada ya Ijumaa si ya Biblia, na watu wako huko wakisema Yesu Yesu, rukia Yesu rukia. Unarukia nani huyo? Unarukia Yesu na kwa ibada ambayo hajasema. Hebu tusome 22:29 Mathayo. Watu wamepotea maana hawasomagi Biblia, wamekuwa wazembe. Ndio maana wengine utaona mtu ako na Biblia iko na fupi, iko mahali, iko kwa kabati. Yaani uko na Biblia hata mbili pengine na hujui hata fungu mbili. Fungu yenye najua ni zile za watoto wadogo, Yohana 3:16. Hiyo ikiisha maneno kwa Biblia imepotea kwa akili. Ni fungu moja tu. Wanadamu wa leo wamekaribisha fungu moja kwa akili zao, lakini sikilizeni, soma andiko mwalimu wangu.
Inasema Biblia.